Hivi unahisi kwa nini unateseka sana kwenye hii dunia? Au unahisi ni kwa nini wewe kila siku kwako ni shida, kwa wenzako ni furaha? Mwingine ukimuuliza atakwambia anateseka sana kwenye hii dunia kwa sababu hajapata maisha mazuri. Mwingine anakwambia ana hali duni. Mwingine anakwambia changamoto tu zile za kawaida za duniani. Lakini ngoja mimi nikwambie siri moja. Unateseka sana kwenye hii dunia kwa sababu ya mambo haya mawili. Jambo la kwanza ambalo linakufanya uteseke ni kwa sababu unashindwa kuyakubali maisha yako. Hakuna kitu ambacho kitakupa furaha na amani kama ukiamua kukubali maisha yako. Wengi tunapenda comparison, wengi tunapenda kucompare. Mimi leo sina gari, naridhika. Fulani ana gari, mwache, ni yeye. Hujua amepitia hustle zipi, hujua amepitia struggle zipi, ni yeye. Ridhika ili uwe na amani. Lakini wewe ukishaanza kujicompare, fulani ana nyumba, ana umri kama wangu, mimi sina nyumba, utaumia, utakuwa siku zote kwenye maumivu. Unajicompare, ba mimi sina mahusiano, wenzangu age mate zangu wameshaolewa au washaoa. Unahisi lini utakuwa na amani? Hebu ridhika na maisha yako, yapokee, enjoy. Hapo ndio utaanza kuiona dunia tamu, kwa sababu unaporidhika pia na kumfurahia Mungu kwa maisha ambayo amekupa, automatic Mungu anaachilia baraka. Ukisoma kitabu cha Kutoka, I think wana wa Israeli walikuwa wanamnung'unikia sana Mungu, lakini uliona kitu gani ambacho kiliwapata. Lakini kumbe ukiwa na moyo wa shukurani, ukiwa na moyo wa shukuru kwa Mungu, shukurani sijui nini, Mungu huwaga anaachilia baraka. Kwa hiyo jitahidi kuridhika na maisha yako ili uweze kuishi a happy life. Ili uishi maisha mazuri, ridhika na maisha yako. Punguza kujicompare, utaishi maisha ambayo hayana bato na mtu na maisha ya amani.